Kwa moyo mmoja, ili hata kama mtu mwingine anayetaka kuja kuona kwamba kufanya kwamba mwanangu awe balozi aje kwa moyo mmoja na aje kwa na hela ya kutolewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hawa wamekuja na hela nzuri ambayo naweza kumtoa mtoto wangu, sio kitu kidogo.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa niko kuona wazazi wangu kwenye mitandao, kwenye familia nishajiwekea kwamba siwezi kutoa, so wamefanya mkataba mzuri na nimeridhika, na ndio maana nimeweza kumtoa mtoto wangu.
Yeah. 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 Okay.
Yeah.
Okay, tukirudi pia kwenye masuala ya uzazi na ulezi. Kuna changamoto maybe kama mdada, unajua ile mtu sasa ku accept kwamba unaingia kwenye kuwa mama. Zamani ilikuwa tabu kidogo, star bongo movie ama muziki kumuona anakubali hiyo hali. Why ilikuwa kwako ni rahisi ukasema this time nataka kuwa mama na si kipindi cha nyuma? Kipi hasa ulikiona?
Kwanza cha kwanza ni watu tu ambao nilikuwa nakutana nao. Nafikiri unajua unapotaka kuwa mama lazima uangalie mtu sahihi sana ambaye atakuheshimu, atakupenda, lakini pia mtalea naye mtoto.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sina maana ya kwamba lazima mwanaume awe na hela ndio uzae naye, hapana. Lakini na maana ya kwamba sisi ni binadamu, sisi tunapita, sisi ni kama injini, yani tunatengenezeka, tunaumwa, tunaamka, tunaumwa, tunaamka. Kwa unapopata kijana ambaye anaweza kuleta hata 10,000 nyumbani na kuchangia, ni rahisi kukubali kufanya naye maisha, na especially uwe umempenda na uwe uko tayari.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi, Baba P kanikuta kwenye kipindi kizuri sana ambacho nimeamua
Mm. Yeah.
kufanya maisha, nimeamua kuzaa, nimeamua kuwa mama, lakini pia nimeshapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo najua mazuri, najua mabaya. I know everything. Hauwezi kunidanganya kwa chochote, huwezi kunirubuni kwa chochote, huwezi kusema unakuja kwa sababu una hela zako.
Mm. Mm.
Baba P ni kijana, labda ana hela zake za kuungaunga, afu ukanitoa kwake kwa sababu ya pesa.
Mm. Okay.
Utanitoa kwa ajili ya mapenzi. Na nilishamwambia Baba P kwamba mimi nikitoka kwako nimependa, na wala hata usinifuate.
Mm.
Fanya mambo yako kwa sababu utapoteza muda wako na utajiumiza bure, kwa sababu tayari nimeamua na tayari nimeshapitia vitu vyote, misukosuko yote.
Yeah.
Kwa hiyo ninajua zuri na baya. Kwa hiyo kama nimeamua kwenda, niache niende. So nafikiri ilifika tu muda na nilikuwa nimeshajipanga na kusema kwamba muda fulani ukifika nitafanya kitu fulani. That's all.
Okay, moja ya comment amini katika baada ya wewe kuanza kuonesha picha zako za ukiwa mjamzito, watu wengi walikupongeza, miongoni mwako alikuwa ni Wema, alisema umemwacha peke yake. Lakini pia comment nyingine ambayo ilizua taharuki ni ya mtu ambaye alikuwa mpenzi wako zamani, Harmonize, na ile comment ikaenda mpaka kwenye blog mbalimbali za Kenya, wakasema maybe anataka kama kuingilia kati. Comment gani ilikugusa kwa undani kabisa, ukiachana na comment ya Wema, maybe zingine ambazo zilikugusa ukasema Mungu wangu, kumbe people they see it?
Actually kipindi kile sikuwa msomaji mzuri sana wa comment, japokuwa mimi ni msomaji mzuri sana wa comment, lakini nisikufiche, ukiwa na mtoto tayari, ukiamka cha kwanza sinakuwa ni simu, lakini ukiwa na mtoto tayari, ukiamka mtoto ndo simu yako. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa sisomi comment kwa kipindi kile. Hata hizo comments ulizonitajia hapo mbili aliziona baba mtoto wangu, na mmoja wapo akaijibu yeye, mmoja wapo nikajibu mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi simu yangu ni P kwa kweli.
Yeah.
Yaani at least wiki hizi alivyoingia miezi 6 ndo kidogo at least naweza kushika simu, kujibu, kuposti, kujichetua, kufanya nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini pia mbali na yote, nataka kuongea nini? Ongea, uliza kingine.
Okay, mbali na yote, moja ya rangi ambayo kwako leo umeivaa ni black, ha?
Yeah.
Lakini pia umekuwa ukiwashtua mashabiki zako sana. Kuna muda ukifika usiku ukiingia peji ya Wolper unakuta umepostiwa ua jeusi, alafu anakuacha unapewa neno fulani ua jeusi. Ua jeusi wai kwako limekuwa likisimama kwenye vitu vingi sana. Sometimes unaweza ukasema haupo kwenye wakati mzuri, una matatizo. Why ua jeusi na si maua mengine?
Huwezi ukaamini, kwanza kala yangu ya kwanza ni black. Kwenye event zangu zote chunguza, nyingi sana ni black. Napenda sana rangi nyeusi, lakini pia lile ua jeusi nililipenda tu kwanza nilipoliona. Lakini pia mara nyingi caption ukiona nimeandika za Kiingereza, ndugu yangu mimi nimesoma Kayumba. Mara nyingi naingia Google najua maana ndo naweka.
Na ua jeusi pia nililigugo. Ua jeusi halina maana ya kunani kuachwa tu, hapana. Kuna masikitiko, mambo ya msiba na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na yote, mimi waga nina moyo mdogo sana, nina huruma sana. Kwa hiyo siku ya kwanza nakumbuka kabisa kuweka ua jeusi niliweka kwa ajili ya rafiki wa baba mtoto wangu alipoteza watoto wawili mapacha. Ndio siku ya kwanza kabisa nimenini, afu ndo walikuwa wadogo, afu mimi sasa ndio nilikuwa na mimba sijui miezi 8, 9 kitu kama hicho. Yaani ikani touch tu nikapost, lakini sina maana ya kwamba naposti ua jeusi kwa ajili ya namna nyingine yoyote. Lakini pia nawakumbusha watu, mimi kwa sasa hivi nilipofikia, aidha baba mtoto wangu akiniumiza, akiniacha, akafanya drama yoyote, nitakachokifanya sio kulia Instagram wala kulia kwenye mtandao wowote, ni kuwaeleza, kuwa motivate sasa. Yaani kwamba nitakuwa nawaelezea jamani, yaani nitaelezea sasa mahusiano, nitakuwa tena sasa
Motivational.
yani wa mahusiano, kuwa encourage watu, kuwapa watu wawe strong, kuwafanya wawe strong na kuwaelezea, si mnaona jamani mipaka leba nimeingia, umeona kijana alichonifanya hivyo, lakini sio kulia. Kwa hiyo wasahau kabisa kuhusu mimi kulia mapenzi kwenye mtandao.
Okay, turudi kwenye miaka ya nyuma kidogo, ulifanyaga fashion show ya mavazi. Lakini I mean, ilikuwa katika show moja ya Twanga Pepeta kama sikosei. Uliandaa fashion show yako na vitu vingine. Tuka expect kila mwaka Wolper atakuwa anafanya hivyo. Lakini kwenye miaka mingine kama si mwaka jana pia nimeona umehudhuria fashion show moja ya Slipway, ulionyesha tu mavazi yako. Why Wolper hajataka tena kuandaa fashion show yake kama ilivyokuwa hapo nyuma?
Huwezi ukaamini, nina nguo kama 38 kama sio 40 kasoro. Nimeziandaa kule ndani, nimeingiza hela, nimeweka hela. Sijui ni lini nakuja kufanya fashion show. Kwa sababu gani? Kwanza kile kitu kinahitaji pesa. Hitaji ukumbi, ufanye decoration, lakini pia mbali na decoration uandae watu, uwalipe watu. Kwa hiyo kama binadamu kuna kipindi mtu unakuwa labda umebase kwenye biashara yako au biashara haijakaa sawa. Kwa hiyo sometimes kuchanganya mambo mawili unaweza ukalose, ukapoteza yote au ukapoteza moja. So nilichoamua mimi, nikaamua kuzitengeneza kwanza zile nguo nizihifadhi, kwa sababu always mamodo wanakuwaga na size ile ile. Huwezi kusema kwamba utawafanyia mwaka kesho labda wakaongezeka au wakapungua. Mara nyingi wana size moja mamodo. Lakini pia nilifanya plus size, kwa hiyo kuna nguo nyingi. Nikasema imetokea hivi afu nikapata, lakini nikawa na ujauzito. Na ujauzito mimi nilikuwa niko najificha. Kwa hiyo sikuweza kufanya fashion show yoyote. Haya, imemalizika ujauzito, nikawa tena na malezi. Ni mimi na nyumbani, mimi na mtoto, mimi na clinic. Kwa hiyo nikashindwa tena kufanya fashion show. So nikaplani kufanya kwenye birthday yangu ambayo itakuwa ni December. Umeelewa, mwezi wa 12. Lakini plani hiyo pia siwezi kuiwekea 100% kwa sababu pia inahitaji hela. Kwa kama nitaona ile hela inatakiwa niitupe kule, nitatupa. Kama natakiwa niitupe kwenye vitenge, nitatupa kwenye vitenge. Kwa hiyo sina guarantee ya kusema kwamba ni lini nitafanya show yangu.
Okay, tukirudi tena huku kwenye masuala ya maisha na mtoto na vitu vingine. Baada ulivyojifungua, lakini kuna baadhi ya watu wakaanza kuposti picha na wewe walivyokuwa zamani, mtu anadai kwamba huyu ni mtoto wangu, tumezaa mtoto kama, na mmoja wapo ulimpa onyo, alikuwa ni mkali wenu, ulimpa onyo juu ya hilo. Ndio huyu ambaye umesema tayari umemfungulia kesi, ama kuna wengine pia ambao walijitokeza kutaka kukuataka kupitia mtoto?
Actually huyo uliyemtaja nafikiri ni kijana ambaye alikuwa ananiheshimu sana. Sijui kama aliona kile kitu anachokiandika kilikuwaje, lakini nachoshukuru aliona amenikosea, akamfuata baba mtoto wangu na nikamunblock na maisha yakaendelea. Mimi niliowaweka ndani ni wale ambao walikuwa wanaweka picha yangu ya mimba, alafu wanasema kwamba nimetumia dawa zao kupata, which is wanadanganya jamii. Na nimeongea hapo awali kwamba mimi mara nyingi nimekataa balozi kwa sababu balozi nyingi zinakuwa na product za uongo. Kwa hiyo unafaidika wewe, unaenda kuwaumiza mamilioni za watu, kwa sababu watu wengi wakiona kama umekuwa balozi Wa kitu fulani, wanakuamini wewe, unawaaminisha, wanachukua ile product afu inaenda kuwaumiza. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshaumiza watu wengi. So nafikiri hivyo.
Okay. Tukirudi wiki kadhaa ulivishwa pete eh? Na Rich alikufanyia surprise. Hata mwenyewe naamini hukutegemea kwamba anaweza akawa hivyo, lakini moja ya story ambazo zilienda mtandaoni ni concerning the dress code ambayo ulivaa pamoja na, I mean, the whole outfit concerning nywele mpaka viatu. Watu wakafananisha tena na tukio ambalo liliwahi kutokea dukani kwako la kuvishwa pete, ulivaa hivyo hivyo vinavyofanana kasoro tu ile top. Akasema tutafika kweli ndoa ile ya mwanzo pete ilikuwa na mkosi nguo hizi, na pia kavaa nguo zinazofanana, hii pete haitakuwa na mkosi. Lakini Rich pia leo kasema kwamba matarajio ya ndoa yapo. Kidogo waambie mashabiki zako, maana kuna watu wana
Kwanza kabisa unajua watu wanaoongea hivyo ni wale watu ambao wameweka ndoa kwamba ni tiba ya maisha. Yaani kwamba mtu akiolewa ndo afi. Umeelewa? Lakini kwa upande wangu mimi sijaweka ndoa ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana hata pete nilizovalishwa nyuma zilivyokuwa na figisu figisu, mimi mwenyewe binafsi ndo niliyekataa.
Okay.
Sijawahi kuvalishwa pete nikakataliwa. Mimi ndo ninakataaga. Kwa sababu naamini ndoa ni kitu muhimu, yani kitu ambacho kwenye maisha ukiwa na mtu, ukiishi na mtu, muelewane, tabia.
Okay.
Yani kuna vitu ambavyo mkopo yani, umeelewa? Lakini sasa ukiwa katika 100% mko 40, ile 60 yote hampo, lazima ukiingia kwenye ndoa ni miezi miwili umeachika, umeelewa? Mwezi mmoja umeachika. Sio, nataka niwaambie kwamba cha kwanza mimi nikiwa kwenye event, yani kwenye naenda kwenye, I mean, vikao vyangu, labda meetings zangu, ndo mavazi yangu huwa nayavaa. Kwa zile tight zipo kama 7 tofauti, yani zinatofautiana. Moja nyingine imekolea, nyingine imepauka, nyingine ina mkanda, nyingine ina belt kubwa, nyingine ina belt nyembamba. Kwa hiyo sio tight moja ile. Afu ile ni tight ambayo nimevaa mwaka sasa umepita. Kwa hiyo kwa tight kama zile wanaojua zile tight huwa zinaharibika, ndio maana mimi nimenunua nyingi. Kwa hiyo tight ile haiwezi kuwepo mpaka leo. Nyingi zinachanika huku pembeni, nyingi zinachanika mpaka katikati. Wewe ni mwanamke na ni mnene, unajua matatizo ya tight. Lakini pia ndo blouse, wao na blouse zile ndo outfit yangu ambayo nakuaga navaa sana, nakuwa niko comfortable. So surprise ndo kama vile nili enjoy kwa sababu napenda sana surprise. Hata uniletee ua, uniletee pipi, yani ni kitu ambacho napenda. Alafu mbali na kupenda kufanyiwa, napenda kufanya pia.
Okay.
Hata jana nilimfanyia baba mtoto wangu surprise.
Na moja ya comment ambayo niliona jana kwenye mtandao ni Amange, alisema jamani Jackie na mtu wake. Ukaja ukacomment jamani sasa mimi nifanyeje?
Yani ndo nilivyo, kwa sababu hata mahusiano yangu ambayo hayajulikani, unajua wanaongelea wanayoyajua. Ambayo hayajulikani pia ndo nivyo nikipenda.
Okay.
Yeah, nakuwa niko straight, excited. Na wanatakiwa wajue mwanamke yoyote ambaye wanawake wengi, sio yoyote, wengi wetu wanaoonyesha mahusiano yao wako honest. Sababu mwanamke ambaye wengi ambao hawaonyeshi mahusiano yao, wengi unakuta wanamlipa kodi, wanamlipa gari, wanamlipa umeme, wanamlipa.
Mlipa umeme.
Kwa hiyo mi nafikiri hilo wanatakiwa tu wasiniseme. Wakiniona nimekuwa na huyu, nimechana huyu, ni just wanipongeze, ni mwanamke ambaye ninatulia na mtu mmoja na ndio maana namuexpose.
Okay.
Yeah.
Okay, naomba nirudi tena hii nyuma kwenye pete. Moja ya story ambayo nimewahi kuisikia bwana ya pete, engagement ilitakiwa ifanyike Zanzibar.
Okay.
Wewe na Rich, lakini pakatokea kidogo hapakukaa sawa, ilibidi ifanyike vile. Lakini siku ambayo utakiwa uengajiwe, hukujua, ila ulikuwa unajua utaenda kufanyiwa engagement, ila hukujua kama ni siku ile. Nasikia ulipigiwa simu ukawaka sana. I mean ulitegeleshwa kama mchezo hivi. Wapo tena unasikia ukapanic nini na nini, hukujua mpaka unafika pale. Uwaga ni mara zote unapoveshwaga pete ama matokeo yako makubwa unakuwa haujui ama unakuwa unajua ila hujui kwamba itakuwa ni leo?
Yaani katika kitu ambacho nilikuwa sijui kabisa na ninawahakikishia ni hii pete ya baba mtoto wangu.
I swear to God. Ningejua. Kwa kweli ningevaa tu nguo yangu ya maana. Ningekuja na nimemwambia, nimemuomba, naomba unifanyie hata fanye kasherehe kidogo, hata watu 20 nivae basi nipendeze. Tuvae, tupendeze. Watu wavalishwe pete jamani, irudiwe. Nimeomba irudiwe.
Okay.
Kweli, kwa sababu kikweli it was a, yani surprise, yani kiukweli sikujua. Na wewe hilo swala la Zanzibar mwenzangu ndio unanipa umbea hapa.
Okay.
Kwa sababu yes, inawezekana. Kwa sababu tulienda na P Zanzibar, alilia kwenye ndege kuanzia, ilikuwa ni birthday ya Baba P. Alilia kuanzia tuko kwenye ndege mpaka tunafika. Kwa hiyo tulipanga kukaa Zanzibar siku 3. Tulifika leo, kesho asubuhi tukaondoka. Kwa sababu alikuwa analia tu mtoto, tukaogopa, tunajua tena ndo hatuna uzoefu, ndo mtoto wa kwanza. Tukarudi. Kwa hiyo inawezekana kweli, kwa sababu kweli tulienda Zanzibar.
Okay.
Lakini nilikuwa sijui.
Moja kati ya vitu ambavyo pia wakati zile picha mliziposti baada ya kuonyesha ujauzito, moja kati ya watu wenu wa karibu aliziposti pamoja na Wema Sepetu. Alikupongeza, akakupa hongera. Pengine Wema Sepetu ni shoga yako kwa muda mrefu sana na amekuwa akililia mara nyingi kupata mtoto. Huwa unazungumza naye labda kumpa ushauri, kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na yeye, kwa sababu ni muda mrefu hajapata ujauzito na mara nyingi anatamani sana. Labda wewe unazungumza naye?
Yeah. Na mara nyingi namwambia awe msiri katika jambo lake, lakini pia bado ni mdogo. Umeelewa? Watu wamekuwa wakijiwekea kwamba mtu akishafikisha miaka 30 ni mzee au ni mtu mzima. No, bado. Yeye bado ni mdogo. Sina maana ya kwamba ni mdogo kwamba kuwahi kupata ujauzito, hapana. Yaani ana udogo wa kutokukata tamaa, ana ukubwa huo wa yani wa kukata tamaa. Umeelewa? Tayari sio mtu mzima hivyo, umeelewa? Bado ana uhitaji wa kuweza kukaa, kutulia na kuongea na Mungu na kuweza kupata. Lakini sidhani kama kuna mwanamke ambaye atakuja kupata mtoto. Mimi namuombea na huwa namwambia kila siku ni muda tu na wakati, na pengine labda na mimba. Unakumbuka kwenye birthday yangu dukani pale, ulikuwa unajua kama mimi na mimba? Nilikuwa na mimba miezi 5 pale, you know. Kwa hiyo nimwambia kikubwa ni usiri tu. Ukishapata mimba yako tulia, Mungu atakusaidia hivyo, lakini usiri, yani siri ndo kila kitu hivyo.
Okay, Wolper, tumalize na hii hapa. Juzi ilikuwa ni Met Gala ya 2021. Wenzetu waga wanakuwa na kama sehemu pekee ya kuonesha mavazi yao na mabunifu wao, kuonesha uwezo wao wa kubuni. I wish siku moja Tanzania tuwe na Met Gala yetu.
For real.
Okay. Msanii gani alikuvutia na vazi lake ukasema kwa huyu ni parachute najiona kabisa?
Rihanna jamani, si nguo yangu ile kabisa ile. Really mimi nilijichukua nikajiweka pale.
Na naona.
Ni editing tu nilishindwa kujiweka sura yangu pale, lakini yule ni mimi jamani, yule ni mimi jamani. Naomba watu wa mafashionista walete gala hapa tufanye mambo yetu. Mimi napenda mambo kama yale. Mimi nilikuwa navaa yale madude, na buni, natengeneza, nakaa na mafundi wangu chini, tunaunda kitu naitwa maparachuti. Si hayo kina Rihanna wanayavaa maparachuti yangu. Umeona? Kwa hiyo
Afu ni mwaka wa pili na anavaa hivyo hivyo.
yes, kwa hiyo yani yale vile ndo vitu ambavyo unajua mimi nilikuwa niko over, niko mbele ya fashion ya muda.
Ya Mungu.
Kwa hiyo hapa Tanzania mimi nilikuwa nafanya vitu vya Kiulaya, si ndio? Kwa sababu vile vitu nilifanya mimi nikaitwa mparachuti. Umeelewa? Lakini ndo maguo ambayo yale mimi napenda, ndo vitu napenda, yani unique. Tuwe na sehemu yetu mastaa na watu wa kawaida waje waonyeshe vitu vyao. You know, kwa hiyo for real unavyoishi hata mimi nawishi.
Thanks for your time.
Thank you.